Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Buali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale, TikTok kama JR Mtita TV, Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, na hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Simba inataka kurudia maajabu yake ya kumtupa nje bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa CAF ambao ni Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle. Lakini kabla ya mechi ya pili tayari imeandaa malalamiko juu ya mashabiki wa timu hiyo. Simba juzi ilipata ushindi wa bao 1-0 na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya mabingwa Afrika. Ikiwa inafanya hivyo itakuwa mara yao ya pili kufika hatua hiyo. Kabla ya kundi la pili kuondoka leo la Simba itatoa malalamiko kwa shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kutoa tahadhari kwa mashabiki wa Wydad kufuatia matukio yaliyofanya kwenye uwanja wa Mkapa dakika 10 za mwisho kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika katika mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ukuona ni kwamba mashabiki hao maarufu kama Ultras ambao wanahesabika kuwa na vurugu nyingi sana waliruka uzio wa jukwaa na kutoka katika jukwaa la VIPB bila ruhusa. Na mashabiki hao wamekuwa wakiambatana na timu hiyo kila mahali ambapo timu inaenda kucheza, iwe ugenini au pia nyumbani, pia huwa wengi zaidi ya 300 hivi. Baada ya kuruka uzio huo, wakati timu ikishambuliwa kwa nguvu sana na Simba, waliwasha fataki za moshi ambao uliwazuia mashabiki wengine kuona pamoja na wachezaji na waamuzi kuona giza, hali iliyomfanya mwamuzi kusimamisha mchezo huo. Msimu uliopita Simba iliwahi kukutana na kasheshe hilo na mashabiki wa RS Berkane hapo hapo Morocco kwa kuwasha fataki kama hizo, na waliripoti CAF, kisha Berkane wakapunguziwa idadi ya mashabiki kwenye mchezo wao. Mara baada ya mchezo wa juzi, mabosi wa Simba tayari wameshaanza hesabu hizo za kukusanya vielelezo vya picha za mnato na zile za video kwa lengo la kuziwasilisha CAF kwa idara ya mashindano hayo. Simba inataka kujiweka katika mazingira salama kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Wydad ambao utachezwa nchini Morocco Aprili 28 majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Meneja habari wa Simba Ahmed Ally amethibitisha kwamba barua rasmi CAF leo katika kuweka tahadhari ya mashabiki ili wasiharibu saikolojia ya wachezaji wao tayari inaandaliwa. Hatua mbaya ya Wydad ni kwamba mratibu wa mchezo huo Joshua Knip, raia wa Afrika Kusini ambaye alisimamia mchezo wa Berkane dhidi ya Simba, ambapo juzi alikuwa tena kazini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wakati mwingine kocha Robertinho yeye anajipanga kwa ajili ya kuwavamia wapinzani hao, ambapo safari imeanza leo Aprili 25 kuwafuata Wydad, kikosi cha kwanza kikiwa kinaanza kuwasili, lakini pia kuna kikosi kingine ambacho kitafuatana kwa ajili ya kufika pale nchini Morocco. Robertinho amesema kwamba anataka kufanya maamuzi ya mifumo miwili migumu inayokwenda kuwapa nguvu kwenye mchezo wa ugenini, huku akisema kwamba Simba iheshimiwe na si timu ambayo ya kawaida. Anadai kwamba Simba ni timu kubwa. Walau kwa uchache nikimnukuu Robertinho anasema kwamba sisi sio timu nyepesi tena, watu watuheshimu, tunaweza kwenda ugenini na kufanya kitu. Tunaheshimu Wydad, lakini hatutakwenda kinyonge Casablanca, tunakwenda kupigania heshima ya klabu hii kubwa. Hayo ni maneno ya kocha Robertinho. Simba unawapa asilimia ngapi kwenye mchezo wa marudiano, ikiwa mchezo wa kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa waliweza kupata bao 1-0 mbele ya The Red Castle, lakini mchezo wa marudiano pale Casablanca unaona utakuwa ni mchezo aina gani, ambapo Wydad Casablanca tayari ameshapoteza kwenye mchezo wa ugenini kwa bao 1-0. Maoni yako niachie hapo chini, lakini pointi ya msingi fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok kama JR Mtita TV, lakini pia kwenye Facebook pale ni J&R Mtita TV. Itakuwa vyema sana. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana pale Mkoani Pwani Kibaha, na inatoa elimu kwa wavulana na inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Wafuate kupitia peji yao ya Instagram kama Sullivan Provost Schools, lakini pia kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?